Cha mchezo bwana. Yaani we tena Mungu achukue watu wa kawaida sisi kwenda mbinguni. Wapakia kifusi sisi. Wagonga kokoto mimi niende mbinguni. Aache watu we bwana, acha mchezo. Haya kama miungu iko mingi ujue. Kwa mujibu wa Biblia bado tunamsubiri Yesu na sio miili hii. Tutabadilishwa tufanane naye, ndio mujibu wa Biblia. Ukimwona mtu anaenda mbinguni na mwili wa chips na kachumbari huu, basi huyo shughuli nyingine hiyo. Pengine ana mbingu yake, ana Mungu wake. Ndio maana niliwaambia Korinto ilikuwepo miaka ile, sasa hivi imeitwa Ugiriki. Ilikuwepo miaka 2000, 3000 mpaka 2000 kabla ya Kristo. Mwaka wa 64 baada ya Kristo, jemedari wa Kirumi Mumias akaiangamiza Korinto. Mwaka wa 164 baada ya Kristo, Kaisari Julius akaijenga Korinto. Paulo anafukuzwa kutoka Atheni Ugiriki katika Matendo ya Mitume sura ya 16 na 17, anakimbilia Korinto pale. Pale akakuta kila mtu ana Mungu wake. Ndio maana Paulo hakuwahubiria juu ya utoaji wa sadaka, akaenda Makedonia. Aliporudi Makedonia katika Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5 ndio anawazungumzia ushuhuda wa Makedonia. Lakini kila mtu alikuwa na Mungu wake. Kama mtu kila mtu ana Mungu wake, miungu ni wengi. Kama ni wengi nje ya Biblia, aende mbinguni, aongee na Mungu, aweke kikao cha bajeti. Aweke kikao cha harusi. Tena nasikia mmoja akasema Paulo anataka amuoe mbinguni. Sasa mbinguni kuna kuoana, ndio mambo ya hatari. Mimi nimeanzisha taasisi ya afya, changamoto ya afya ya akili. Nimechukua cheti juzi Dodoma. Na ukiwa na mwanao pale nyumbani wa form 2 amerudi anazungumza juu ya kujenga magorofa pale nyumbani. Anazungumza juu ya kuanzisha viwanja vya ndege, muangalie mara mbili ujue. Ama kama sio ndumu, bange, changamoto ya afya ya akili tayari. Ukiona mtu anazungumza vitu zaidi ya maisha ya vilivyo duniani, ujue kuna changamoto nyingine.
Kwa hiyo inawezekana akawa changamoto.
Changamoto ya afya ya akili wako wengi.
Akahitaji msaada.
Na mimi taasisi nishaanzisha ujue. Watu waje ndio wadau wetu na unawapata kwenye mazungumzo yao. Hapa mimi niamke asubuhi niseme mimi waziri wa mambo ya nchi za nje kweli? Yaani kila mtu atanishangaa ujue. Au naenda kumshauri Mwigulu, Dr. Mwigulu Nchemba mambo ya kiuchumi. Kila mtu atanishangaa ujue.
Kwa hiyo pengine akahitaji msaada zaidi Bwana Zumaridi.
Watu wanahitaji msaada, sio Zumaridi. Watu wote wanaozungumza mambo ya ajabu ajabu wanahitaji msaada. Kama Zumaridi ameenda mbinguni kwa Mungu yupi? Kama kwa Mungu wa mujibu wa Biblia tunasubiri kurudi mara ya pili Yesu. Ila kupata maono mimi sikatai. Kuota ndoto kwamba umeingia kabla mbinguni mimi sikatai. Maana hata Yohana aliyefungwa kisiwa cha Patmo, mwanafunzi pekee aliyekufa kwa ugonjwa, mwanafunzi wa Yesu, wengine wote wameuawa, peke yake amefungwa Patmo. Kwenye Ufunuo sura ya 21 aliona mbinguni. Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imeshapita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mume. Hakwenda huyo, ila aliona. Hakuna hata mwanafunzi mmoja wa Yesu aliyekwenda mbinguni. Na Yesu aliwachagua mwenyewe katika Luka sura ya 6 mstari wa 12 akawaita mwenyewe. Hivi mimi hapa nimeitwa na Yesu, nijipeleka mwenyewe. Wale wanafunzi aliwaita mwenyewe hawajaenda. Wewe uende wewe uliozaliwa Mwananyamala na Muhimbili bwana, acha mchezo bwana. Tulioenda wenyewe kwa hiari yetu, acha mchezo. Kwa mujibu wa Biblia bado. Ila kama kuna Mungu mwingine wanaenda. Miungu iko mingi. Na kule mbinguni mmeongea lugha gani na Mungu?
Anasema alikutana na lugha nyingi nyingi, Wasukuma, Kisukuma aliongea, alisota anaongea Kisukuma.
Kimatumbi. We, Mungu kaongea Kisukuma. Yaani ndio dhihaka ujue wakati mwingine ujue. Wengine sasa nimempanda Mungu mgongoni kama simba, babako mpande mgongoni.